Mimi nadhani kuachia album kila mtu ana target yake. Kwa sababu kama album nje inauzika, Bongo haiuziki. Unaweza ukatoa album na ukaenda kuiuza nje. Ni jinsi gani ambavyo umejipanga kupitia labda soko lako, kupitia target. Kwa mimi target yangu pia kwanza haikuwa kuuza album. Target yangu ilikuwa ni mimi kufahamika kama RJ the DJ, kwa sababu wengi wao bado hawajui kwamba kwa nini nyimbo ni yako na wewe hujaimba. Kwa hiyo nikitoa album, nyimbo zikiwa nyingi mule zaidi ya 20, kila siku nyimbo zinapokuwa zinazidi kutambulishwa, zinazidi kupigwa, watakuja kuelewa kwamba kumbe kuwa na nyimbo na kutokuimba unakuwa sio wewe tu ndo muimbaji. Inakuwa ni nyimbo unaweza kuwa ni yako kwa sababu wewe ni ukawa ni executive producer. Kuanzia kutafuta beat, kuanzia kutafuta wasanii, kuanzia mashairi, kila kitu ndio kinachofanya nyimbo inakuwa ya kwako.
Okay, sawa Romy Jones. Tumetoka kuongea na Shishi Baby hapa. Wewe ni Vice President wa Wasafi, right? Na amedis kwamba nyinyi mmetumia slogan ya hii ni yetu sote kama Wasafi, ya wasanii wote na wananchi wote Bongo. Lakini mmekuwa mkipendelea sana wasanii wa Wasafi wa WCB. Kwamba yani mnakuwa mpembui vizuri, wasanii wako kibao na wametoa ngoma ziko hit sana. Waga mnatumia vigezo gani kwa point wasanii kuwapeleka Wasafi Festival? Na wakati kuna wasanii wakali sana wako mtaani.
Sasa hapo kama kila mtu ana kitu chake binafsi unajua. Kwa mfano labda tukamchukua Billnass, eh? Tukamwacha labda kwa mfano kipindi cha kwanza tulivyomchukua Young Killer tukamwacha Billnass. Watu wa mtaani si wanaweza wakasema hivyo. Ule muda wa Billnass ulikuwa haujafika. Sasa hivi tumemchukua Billnass, labda tumemwacha tuseme Dudu Baya. Dudu Baya muda wake ulikuwa umeshaisha. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kila kitu kina muda wake, kila mtu ana muda wake. Huwezi kusema kuna watu wengi wameiti. Kwa hiyo watu wote walioiti mtaani tuchukue tuende nao Wasafi Festival. Haitawezekana. Kila mtu mwenye muda wake utaonekana kwa right time. Yeah.
Okay, swali langu la mwisho kwako. Wasafi Festival inafanyika sasa hivi. Lakini wakati inaendelea maneno mengi sana yamezuka kwamba mnamuumiza sana Diamond, ndio maana show zake sasa hivi zimekuwa hazina ubunifu yani. Kila siku mchana na usiku anafanya show. Ndio maana show zimekuwa za kawaida sana. Unaelewa? Hilo ona alizungumziaje?
Sasa hapo inategemea ni nani alosema show za kawaida. Mimi ambaye nipo ndani ya show sioni kama show za kawaida. Na ndio maana labda show zinakuwa ni nyingi. Inategemea na mashabiki. Kuna mashabiki wa upande asi na mashabiki wa upande chanya. Kwa labda mshabiki wa upande asi akaona yeye ni sio sawa na mshabiki wa upande chanya akaona ni sawa. Kwa mimi nilikuwa ndani ya mchezo na baadaye nakuja kuona nje mchezo, naona kabisa tunafanya kitu tofauti, na ndio maana labda show zinaongezeka. Festival ina mikoa tofauti. Lazima mikoa yote ifanyike. Kupitia hiyo mikoa ndo kuna watu wengine wanaona kama Bujumbura haikuwepo kwenye Wasafi Festival. Wamekuja kuona Bujumbura. Bujumbura wamefika watu zaidi ya 100,000 kama sio 70,000. Kwa hiyo ni tofauti. Kwa hiyo ingekuwa kila kitu ni kile kile, mtu asingepata show zingine. Yeah.
Moja la mwisho tuondoke.
Labda la kumalizia ni kwamba moja, albamu yako ina ngoma ngapi? Mbili, kuna wasanii wa nje na wangapi? Tatu, ukitoa kwamba tunaisikiliza leo, washikaji ambao wako Bujumbura huko na wanatamani kuipata, tunaipataje?
Album ina nyimbo 20. Album ina nyimbo 20, ina wasanii wengi sana, ina wasanii kutoka Jamaica, ina wasanii kutoka Nigeria, ina wasanii kutoka South Africa, ina wasanii kutoka hapa hapa ndani Tanzania. Tarehe 16 itatoka rasmi. Kabla ya tarehe 16 itasemekana inatoka wapi, inapatikana wapi, saa ngapi katika digital platform zote, na ikiwezekana pia tunaweza tukafanya launch, tukaita tena waandishi wa habari na tukaburudika kwa pamoja. Leo ni siku ambayo tunasikiliza nyimbo kadhaa na kutoa maoni pia. Je, tukitoka hapo tunafuata nini? Tutaambiana kwamba nyimbo inatoka mwezi gani, tarehe ngapi, saa ngapi.
Sio zote kumbe.
Hatuwezi kusikiliza zote, na kwa tumesikiliza album nzima.
Sawa, sawa, sawa.
Yeah.
Umetisha sana.
Asante sana.